Inatisha, ndivyo navyoweza kusimulia kufuatia matukio mbalimbali yanayoonyesha jinsi watu wanavyonyongwa nchini China baada ya kukutwa na makosa ya kujihusisha na madawa ya kulevya ama unga. Kwa mujibu wa mitandao mbalimbali, unapokutwa na hatia ya kujihusisha na madawa ya kulevya nchini China, sheria yao kuu ni kuua. Hata hivyo, yapo baadhi ya maeneo nchini humo ambayo yamezifanyia marekebisho sheria zao na kupunguza makali ya adhabu kwa watuhumiwa, lakini kimsingi maeneo mengi nchini humo hayana mchezo kabisa katika suala zima la madawa ya kulevya. Mbali na kunyonga kwa kutumia kitanzi, mitandao hiyo inaonyesha kuwa kuna staili maarufu zaidi na iliyo kwenye sheria mama ambayo ni ya kunyonga kwa kuchoma sindano ya sumu na kuua kwa kupiga risasi. Uwazi imeziona video mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi watuhumiwa kutoka nchi mbalimbali wanavyonyongwa kwa kujihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, na inatisha na kusikitisha sana. Kitendo hicho kimeonekana kinawaumiza zaidi wale ambao wanakuwa kwenye foleni, kwani kila mmoja anamuona mwenzake anavyoelekezewa bunduki kisha kupigwa risasi. Video mbalimbali zinaonyesha wanavyouawa si tu raia wa kigeni bali hata Wachina wengine wameonekana wakiuawa kwa kupigwa risasi baada ya kuthibitika wamejihusisha na madawa ya kulevya. Licha ya kuwa ni vigumu kupata takwimu halisi ya watu wanaouawa kwa unga, lakini nchi ya China imetajwa kuwa ni nchi inayoongoza kwa kunyongwa watuhumiwa wengi kuliko nchi nyingine zote ukichanganya kwa pamoja kila mwaka. Mwishoni mwa mwaka jana, watu 10 walihukumiwa kifo mbele ya maelfu ya watu katika mji wa Guangdong nchini China baada ya mahakama kuthibitisha 7 kati yao wana hatia ya kujihusisha na madawa ya kulevya, huku waliosalia wakiwa na makosa mengine. Siku 4 kabla ya tukio la hukumu, wananchi walitangaziwa kupitia mitandao ya kijamii waende kushuhudia watuhumiwa hao wanavyohukumiwa kunyongwa. Umati ulifurika katika uwanja maalum waliouandaa kwa ajili ya hukumu, ambapo watuhumiwa walipitishwa mmoja mmoja na kila mmoja kuweza kushuhudia akihukumiwa, huku kukiwa na ulinzi mkali wa polisi. Wakati zoezi la hukumu likiendelea, watu waliruhusiwa kurekodi matukio hayo na kuyasambaza kupitia simu zao za mkononi. Akizungumza katika hafla ya kumwapisha kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya Rogers Sianga, Rais John Pombe Magufuli alisema kuwa serikali yake haitajihusisha na Watanzania mbalimbali walioko kwenye magereza mbalimbali ya ughaibuni kwa makosa ya madawa ya kulevya. Aliwataka mabalozi wanaojishughulisha na watu wote waliokamatwa kwa makosa ya madawa ya kulevya badala yake wahukumiwe sawasawa na kesi zao. Watuhumiwa walihukumiwa kwa madawa ya kulevya, mabalozi msijihusishe nao, waacheni. Hiyo ni kauli yake Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia akaongeza kuwa kama wamehukumiwa kifo cha maisha, waacheni wafungwe maisha, na kama wamehukumiwa kunyongwa, waacheni wanyongwe, alisema Rais Magufuli. Siku hiyo Rais Magufuli alianika orodha ya maelfu ya Watanzania ambao wanashikiliwa kwenye magereza mbalimbali ughaibuni na makosa yao ya madawa ya kulevya. Duru mbalimbali zinaonyesha mbali na raia wa nchi mbalimbali, wapo pia Watanzania waliokamatwa na kuhukumiwa kwa kunyongwa nchini humo. Wapo wengine ambao wamekamatwa na kuhukumiwa kifo, lakini wapo wengine wamekamatwa na kuhukumiwa kunyongwa. Miongoni mwao ni pamoja na mwanamitindo Jacqueline Patrick, video queen Sandra K, binti Kiziwi na Baraka Malali na mkewe Ashura Musa. Ni wakazi wa Magomeni jijini Dar es Salaam waliokamatwa hivi karibuni huko Guizhou nchini China. Hivi karibuni kamishna wa sheria ya mamlaka ya madawa ya kulevya Edwin Kakoraki alizungumza na Uwazi na kueleza maeneo waliokamatwa Jack Patrick na binti Kiziwi ambayo yanaonyesha hukumu zao mara nyingi ni kifungo na si kunyongwa. Aliyekuletea simulizi hii ni mimi Given Mashishanga. Zaidi tu nikukumbushe, ili kuendelea kufurahia habari nyingi na vipindi vingi vinavyouluka kupitia Global TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.